Na ngoma imetoka inaitwa Jeje ya Diamond Platnumz. Baadhi ya watu wanasema Mondi too much kwenye kukopi na vitu kaa hizo. Hivi Jose umeshakutana na hizi shutuma mwanangu?
Alafu ile ngoma ujue ngoma ni ya Wizkid ile. Ashai kutoa ngoma inaitwa Jeje. Yaani alivyoimba Diamond vile vile tu.
Yaani kwamba
Kuna ngoma inaitwa Jeje ya Wizkid.
Jeje ya Wizkid. Kwa Mondi amepita nayo. Wengine wanasema biti tu.
Yaani kuna ngoma inaitwa Jeje hivyo hivyo. Kwa hiyo inaonekana na producer aliyofanya naye yule ndio ile ngoma Wizkid alikuwa amefanyia kule. Umeisikiza ile ngoma kwanza?
Kuna ngoma ya Ricardo Banks pia inaitwa Jeje.
Inaitwa Easy Jeje. Alafu kuna hiyo ya Wizkid pia.
Nayo inaitwa Jeje.
Ya Wizkid yupo na DJ Exclusive kama ipo high fulani kubwa sana, high pitch tunasema.
Kwenye dundo
Kwenye dundo, yani kwenye dundo hii tempo yake kama iko juu lakini ni Jeje Jeje vile vile tu.
kuna jamaa anaitwa Falz.
Na si ameimba ngoma moja inaitwa Bad Bad Oh Baddest. Na yeye ana ngoma inaitwa Jeje hivyo hivyo. Ile ya kwake inaendana kidogo na Mondi kwenye beat ile.
Ipi?
Ya Falz.
Ya Falz zinafanana kidogo. Bana Mondi mzee wa kukopi.
Kidogo yani.
Noma kweli yani.
Bwana. Kwa sababu ile ya Falz inatembea tempo ambayo Diamond ameifanya.
Eti?
Si umeisikiliza lakini Jeje kaka.
Oh yeah, story nyingi sana zimekuwepo kwamba Diamond Platnumz kama ameishiwa, Diamond Platnumz amekuwa na kopi sana ngoma za watu, Diamond Platnumz ana kopi biti, Diamond Platnumz. Hizo ndizo story ambazo zinakuwa zinaendelea au vipi bana? Utaangalia kuanzia Baba Lao pale ilikuwa ni ngoma ambayo ameikopi kutoka kwa jamaa anaitwa Naira Marley kutoka Nigeria na kampa jina Tanzania of course, manake jamaa wa Bongo, kuna baadhi ya Bongo walikuwa hawamfahamu Naira Marley, lakini kupitia ngoma ile ya Baba Lao ya Diamond Platnumz watu ikabidi waanze kumfuatilia Naira Marley na wakamfahamu na michongo kama hiyo hapo. Lakini tena kwenye collab ambayo amefanya na Tanasha, baadhi wakatuletea ngoma ya Ize, ni Iza kutoka Brazil ambayo Diamond na Tanasha inasemekana pia wamekopi mle, na ukiangalia kwenye video unaona wamekopi live na vitu kama hizo nini. Stories zimekuwa nyingi sana kwenye ngoma yake mpya kuitwa Jeje ambayo ina siku moja inaelekea siku mbili, ameweka YouTube na imemtoa ile Gere ya Tanasha na imekaa namba 1 kwenye trending za zinazofanya poa kwenye YouTube. Ina jumla ya watazamaji milioni 1 na kama laki sita hivyo, wakati namba 2 akiishikilia mtu mzima Darasa CMG na ngoma yake inaitwa Like It ambayo amefanya na Showman Jones au vipi bana. Sasa watu wanajiuliza kwani Mondi ameishiwa kiasi hicho au Mondi anakwama wapi? Manake sio kwamba Diamond ni msanii mbaya. Diamond ni msanii ambaye ashafanya ubunifu mwingi sana kiasi kwamba tunaanza kujiuliza kwamba ubunifu aliofanya kipindi hicho umeisha kiasi kwamba imebidi tudondoke kwenye kukopi kopi au vipi? Baadhi ya watu wanasema Mondi ameikopi Joro ya Wizkid. Naona bana ile Joro ya Wizkid. Sijajua kama umesikiliza Joro ya Wizkid, unaweza kutuambia pia hapa kwa mwenzetu ambaye amesikiliza itaka fresh kinoma noma. Joro ya Wizkid hii hapa. Watu wanasema amedukua hii biti ya Wizkid imedukuliwa na Mondi. Hapa. Joro, Joro, Joro. Basi stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na ngoma hii ya Jeje ambayo imepata mafanikio makubwa kwa upande wa Diamond kwenye YouTube mpaka wakati huu hapa. Ndio stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Jeje. Hii ni Jeje, Jeje ya Falz kutoka Nigeria pia. Nayo inasemekana pia imehusika kuzalisha ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz. Lakini pia Ricardo Banks naye ana ngoma yake inaitwa Easy Jeje. Hii hapa ndo tumeambiwa na DJ kwamba hii ngoma yenyewe ina tempo kubwa sana, lakini nayo inaishi kwenye ujeje na vitu kama hizo. But watu wengi sana wanazungumzia Jeje ya Diamond Platnumz na Joro ya Wizkid kama Mondi amekopi na vitu kama hizo. Sijajua kwa upande wako sikio lako linasemaje, lakini kuna mtu mmoja ananiambia ukisikiliza pia Joro ya Wizkid na usikilize Mchele ya Joh Makini, jamaa mtaalamu Kiula wa Utengule pa, anaambia nazo zinafanana. Kwani wabongo tunakosa creativity au nini? Utakumbuka kwenye ile Uno ya Harmonize pia iliondolewa YouTube kwa stories za kwamba Harmonize amekopi beat ya Magix Enga kutoka Kenya. Bongo tunakwama wapi? Mondi ndo kioo chetu ambacho wengi wanaangalia kwa upande wa wasanii, ndo ameinspire vijana nao wasiumize vichwa, waendelee kukopi au nini kinaendelea? Najiuliza tu, Diamond ameishiwa Au ni uvivu tu? Maanake ashafanya creativity nyingi sana hapo nyuma. Why saizi kila ngoma inayotoka kutoka kwa Diamond lazima tuje tusikie amekopi sehemu fulani. Ukija kuona video amekopi sehemu fulani. Ukija kuangalia nini amekopi sehemu fulani. Hii inakaaje wazee? Hii iko vipi? Comment yako muhimu sana pia tufahamu kuhusiana na mitazamo ya watu wengine kuhusiana na huyu msanii ambaye ni namba moja pia kwa Tanzania. Watu wanamwangalia kama icon pia kwa upande wa muziki na kwa watu ambao wamepata mafanikio makubwa na kwa vile ambavyo anafanya. Na ukiangalia kwenye ngoma yake hii ambayo Jeje ina jumla watazamaji kama 1,600,000 ndani ya siku moja, wakati Darasa ana 426,000 au vipi bana ndani ya siku moja. Unaanza kujiuliza vipi tukopi ngoma za watu ili zizungumzwe, watu waangalie, tupige hela au nini? Tushauriane hapa kama tufanye na sisi idea za kukopi au vipi vipi. Inabaki tu katika maswali ya kujiuliza, alafu hatuna majibu. Kama una jibu unaweza kutuambia pia. Oh, wanangu, hebu na nyewe kopini basi mazee, kopini alafu ipeni kiki nini, huenda ikawa fresh kinoma noma au vipi? Haya ni maswali ambayo nimekuwa najiuliza leo kuhusiana na Diamond Platnumz na ngoma yake ya kuita Jeje, ambayo of course ni ngoma fulani kali, ni kingoma fulani kizuri kinoma noma.